Pia hiki kitu nilipenda ukipate ukifahamu. Wakati Mungu anazungumzia swala la kifua, anazungumzia kwa maana ya kitu ambacho kimebeba kifua, kitu main, kitu kikubwa hapa ni moyo. Kwa unaposema ugonjwa wa kifua, ugonjwa kwa maana ya kifua, nazungumzia pia na swala la moyo, na ndio magonjwa ambayo yanaenda kuwa makubwa sana kwa ajili ya kuua watu, haswa kwenye majira haya ambayo shetani amekusudia kuchipusha huo ugonjwa kwa kasi, watu wafe kwa ugonjwa wa matumbo, ukijumlisha na ule ugonjwa niliyokuambia, ugonjwa wa matumbo pamoja na kifua, kikiwa kina maana ya kwamba moyo kwa vyote vinavyoendelea hapa kifuani hapa. Kwa nimekwambia hiyo kitu ili ya kwamba Mungu akupe neema, wewe ambaye ni Mkristo na wewe ambaye si Mkristo. Ni wakati sasa wa kumwelekea Bwana na kumwamini Mungu, ili katika hatari hii usije ukawa muhanga. Tembea na Yesu Kristo na akusaidie, maana kuna hatari mbele, kuna giza, kuna mauti iko mbele, imekusudia kuua ndani ya mwezi wa 6, wa 7 mpaka wa 8 huko na kuendelea. Roho ya kupitia kifua kwa maana ya moyo na vinginevyo vilivyopo kwenye kifua kupitia matumbo. Biblia inasema watapataje kupona wasipojali wokovu? Watapataje kupona wasipojali wokovu? Uponyaji ni kutembea na Yesu Kristo na kumwamini Yesu Kristo kwamba yeye ndiye Bwana na yeye ndiye Mwokozi mwenye uwezo wa kuwatoa watu kwenye hatari hii, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wale ambao wako wamepatanishwa na Kristo ndio wanaoenda kuyashinda yanayoyasema. Kwa jina la Yesu Kristo tuombe. Asante Bwana Yesu.